Shirika lisilo la kiserikali la Sports Development Aid mkoani Mtwara limekabidhi vifaa vya michezo vyenye thamani ya takriban shilingi milioni 70 kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mtwara Mheshimiwa Kanali Patrick Sawala katika maadhimisho ya wiki ya juma la elimu ambayo yameadhimishwa kimkoa katika viwanja vya Mashujaa Manispaa ya Mtwara Mikindani, ambapo kilele chake ni leo Julai 27, 2024. Akizungumza mara baada ya ugawaji wa vifaa hivyo kwa halmashauri 9 za mkoa wa Mtwara na shule 50 zilizopo kwenye mradi, ofisa kutoka shirika la SDA ambaye ni meneja mradi wa kuwawezesha wasichana kuzungumza, yani Empowered Girls Speak Out, ameeleza dhamira ya kutoa vifaa hivyo. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpimbita. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field.
Kwa majina naitwa Jacqueline Mpunjo, ni meneja wa mradi wa Empowered Girls Speak Out, mradi unaotekelezwa na shirika la Sports Development Aid ambalo liko Mtwara. Leo tumekusanyika hapa viwanja vya Mashujaa kwa ajili ya ugawaji wa vifaa vya michezo. Ugawaji huu wa vifaa vya michezo ambao umefanyika katika mkoa mzima wa Mtwara, kwa sababu mradi wetu umekuwa ukitekelezwa katika halmashauri zote 9 za Mtwara, na leo hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametusaidia ili kugawa vifaa hivi kwa wadau ambao wanapatikana katika hizi shule 50. Nia na malengo ya kugawa vifaa hivi ni kwa sababu tunatamani kuona watoto wa kike, tunatamani kuona vijana, lakini pia vijana wenye ulemavu wakiwa shuleni wanacheza. Si tu shuleni bali hata pia nje ya shule. Tunaamini nguvu ya michezo. Michezo inasaidia watoto kuwafanya wabaki shuleni, lakini pia michezo inaleta urafiki. Michezo inahamasisha wao kuendelea kuwapa motisha katika kufanya masomo yao. Vifaa vya michezo ambavyo tumeenda kuvigawa mwaka huu vina gharama zaidi ya milioni 70 na mipira ambayo tumeigawa ni zaidi ya 1400, koni sio chini ya seti 60, magoli ya volleyball. Baadhi ya mipira ambayo tumegawa leo hii ni pamoja na mipira ya miguu, mipira ya netball, mipira ya volleyball, mipira ya handball, mipira maalum kwa ajili ya watu wasioona, lakini pia vifaa vingine kwa ajili ya watu wasioona ikiwemo magoli, koni na filimbi, pampu. Nia na madhumuni kama nilivyoainisha hapo awali kwamba tunatamani kuona watoto wakicheza, lakini pia kuvitunza vifaa hivi. Sisi kama shirika tungependa kutoa rai kwa hizi shule, lakini pia kwa wadau ambao wamepokea hivi vifaa vya michezo, kutoa nafasi kwa vijana, kwa wanafunzi, lakini pia kwa wao wenyewe kwenda kuvitumia vifaa hivi kwa ufasaha, kutoa fursa kucheza, lakini pia kuvitunza vifaa hivi. Lakini mwisho, si kwa umuhimu, naomba tutoe shukrani zetu kwa mkuu wa mkoa, lakini pia kwa viongozi wote ambao tunashirikiana nao katika kutekeleza mradi huu, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi, kwa sababu sisi kutekeleza mradi huu ni lazima tupate sapoti kutoka kwao, hasa ofisi za elimu, ofisi ya maendeleo ya jamii. Zote hizo tungependa kutoa shukrani kwao kwa sababu ya ushirikiano ambao umekuwa ukituonyesha siku zote. Asanteni sana. Elimu na michezo ni maisha yetu, maisha yetu elimu na michezo.
Naitwa Rogers Bahati, afisa michezo mkoa wa Mtwara. Leo katika maadhimisho ya Juma la Elimu tarehe 26 Julai, tumepokea vifaa kutoka taasisi ya Sports Development Aid SDA. Kwa kweli taasisi hii imekuwa ni taasisi ambayo tunashirikiana nao sana sisi kama serikali kwenye sekta yetu ya michezo, na leo zaidi ya shule 50 tupokea vifaa ambavyo ni zaidi ya mipira 1400, visahani, matufe pamoja na mikuki. Vifaa vyenye thamani ya zaidi ya milioni 70. Kwa kweli tunawashukuru sana SDA kwa mchango huu, kwa sababu sasa shule zetu ambazo zinajikita katika ufundishaji wa physical education zimepata vifaa, na pia hata zile shule ambazo zilikuwa zina uhaba wa vifaa, SDA wameendelea kutusapoti kuweza kuona kwamba michezo inachezwa katika ngazi zote. Na Kama nilivyosema kwamba ni taasisi ambayo tumekuwa tukishirikiana nayo katika michezo na vile vile imekuwa ikisapoti si shule tu, ni pamoja na vyuo ambavyo vinafundisha taaluma hizi za michezo, lakini pamoja na jamii wamekuwa wamefanya vile vile sports for community. Tumeona leo pia wamegawa vifaa kwa baadhi ya timu za bodaboda na timu za watu wa mitaani. Kwa hiyo ni taasisi ambayo kwa kweli tunafanya nayo kazi na natuunga mkono sana katika utekelezaji wa shughuli zetu za michezo. Kwa hiyo nawapongeza sana na nawashukuru sana, na tuendelee kushirikiana ili tuweze kuendeleza michezo katika mkoa wetu. Asante sana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Praise Yusto Mseli, natokea Mitengo Sekondari. Leo tumepokea mipira ya football, mipira ya basketball, tumepokea mipira ya volleyball, tumepokea mipira ya handball, tumepokea pia na vifaa kwa ajili ya michezo ya riadha, mikuki pamoja na matufe. Kusema ukweli tunashukuru sana SDA Sports Development Aid kwa kutudhamini. Kwa hivi ni vidogo kwenu mtaona ni vidogo, lakini kwetu sisi tunaona ni vingi sana, kwa sababu vinaenda kubadilisha taswira ya michezo katika shule zetu. Kuna vijana wengi wanapenda kusoma, lakini kuna vijana wengine wanapenda kucheza mpira, kwa hiyo inaweza ikawasaidia kuacha utoro. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu kwa kufanya hivi inaenda kutia chachu katika taaluma zetu.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Jeni Cassian Tatala, ni mkuu wa shule Mayanga Sekondari. Leo katika juma la elimu tumepokea vifaa kutoka Sports Development Aids kwa ajili ya michezo mashuleni, na tumepokea vifaa vya aina mbalimbali. So mipira hii inaenda kutusaidia vitu vingi kwa wanafunzi. Kwanza, kama tunavyojua, michezo ni afya, michezo ni ajira. Lakini sambamba na hilo, mipira hii katika michezo mbalimbali inaenda kusaidia kupunguza utoro kwa wanafunzi. Wanafunzi wengi wanapenda michezo, kwa hiyo kunapokuwa na michezo shuleni wanapunguza utoro. Mungu awabariki sana na waendelee kutupa vifaa mbalimbali vya michezo ili tuweze kuendeleza michezo Mtwara.
Kwa jina naitwa Fadhili Hamisi Sabuni, ni mwakilishi wa waendesha bodaboda katika kijiwe cha Ndara Ndogo. Tunashukuru SDA kwa kutusaidia mipira hii. Wakati wa jioni huwa tunafanya mazoezi, tunatumia mipira hii kufanya mazoezi. Vile vile bodaboda inasemekana kwamba wanakuwa wanatumika kama kuwarubuni wanafunzi, lakini shirika la SDA wana programu ya kuwasupport watoto wa kike ili waweze kusogea mbele kielimu. Vile vile tunawashauri bodaboda wenzetu wengine washiriki michezo, waachane na kuwarubuni watoto wa kike.
Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.